Sasa tueleze, wewe lazima una enzi zako. Tunaposema zamani za kale, pia si wewe uko na zamani zako, si ndio?
Mhm.
Nikuulize swali moja kabla hujasema majina yako na hujajieleza.
Mhm.
Ukiwa kwenye mkutano, najua hata wewe unaenda kanisani, waseme vijana waende upande hii na wamama waende upande hii, wewe utaenda mkono gani? Utaenda kwa upande wa mama ama upande wa mama, upande wa vijana?
Mimi naenda upande wa mama.
Good, very good.
Mm.
Sasa tunaanzia pale.
Mhm.
Mweleze mtazamaji majina yako, na tunaposema mambo hubadilika, unaelewaje kuhusu mambo hubadilika? Sababu mtu anakuwa mtoto, anakuwa kijana, na anakuwa tena mzee.
Mhm.
Mchana mambo hubadilika, tunakuwa na asubuhi na tunakuwa na mchana na tunakuwa na jioni. Ndivyo ilivyo, ulimwengu umeumbwa hivyo. So tueleze majina yako na tuambie mambo hubadilika namna gani.
Mhm. Kwa majina niite Emirebi. Mimi ni mzaliwa wa hapa hapa Kenya, katika mji wa Eldoret.
Siku hizi inaitwa city.
Eh, sahii naona ni city.
Inaitwa city. Sasa mambo yamebadilika namna gani kwa upande wako ukiangalia enzi za kitambo, haswa nikuulize, umeona marais wangapi wewe mwenyewe na macho yako, ama umetawaliwa na marais wangapi hapa nchini Kenya?
Mhm. Mhm. Okay, kwangu mimi nimetawaliwa na maraisi wanne.
Wanne.
Mm.
So kwa muktasari tu,
Mm.
Rais Moi mstaafu ama hayati ambayo amepumzika, ameenda zake, uliwahi ishi kwa uongozi wake na unaweza elezea kidogo tu uongozi wake vile ulivyokuwa?
Mhm. Katika uongozi wa Rais Moi ndio nilikuwa ningali mchanga kidogo, lakini at least nilipatapata picha kidogo. Kama hiyo wakati kulikuwa na maziwa.
Ulikunywa maziwa?
Hata kama sikupata, lakini Niliishuhudia.
Uliishuhudia kidogo.
Haya, katika tena hiyo wakati wa Moi, upande wa uchumi, uchumi ilikuwa chini sana kulinganishwa na sasa hivi. Yeah.
Sasa unaelewaje uchumi ilikuwa chini na bado ulikuwa mdogo, ulikuwa hata hujajijua? Kwa mfano, kwa mfano acha
Nilikuwa sijajijua, lakini sasa kulingana na venye wazazi walikuwa wanaongea, nikikompea na hii wakati, yeah.
Sukari ama mkate ilikuwa inauzwa pesa ngapi hivi kama unaweza kuwa unakumbuka?
Sukari, sukari wakati nilisikia kwa wazazi, sukari ilikuwa ni kitu kama shilingi 2 na sumuni.
Ulitumwa na shilingi 2 na sumuni kwa duka na ukalete.
Mm.
Okay, na mkate hivyo. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, hapa tunakuletea habari na burudani na vile vile elimu na mambo hubadilika.
Mm.
Anasema angalia leo sukari ni pesa ngapi?
Saizi sukari kilo 1 tunachukua na shilingi 140.
140 ama kwingine hata ni 150.
Mm. Mm.
Na kumbuka siku zile ambayo ni wakati wa Moi, anasema anazungumzia uchumi umebadilika kiwango kikubwa sana, lakini sio Kenya peke yake, ni karibu ulimwengu mzima, sababu pesa inaenda ikishuka value zake na inaenda ikiongezeka.
Mm.
Sasa anasema sukari ilikuwa shilingi 2 na sumoni, ambapo saizi mtoto wako huwezi ukampa shilingi 5 akachukua, ama shilingi 2 akachukua, si ni ukweli?
Mm.
So tofauti na hiyo mambo ya uchumi, ni gani ingine unaweza zungumzia kidogo? Mambo ya michezo ya nyumbani, tunazungumzia michezo ya pale shuleni. Nakumbuka kulikuwa na mchezo moja tu kitambo, kulikuwa kama sisi vijana tulikuwa tunacheza banda. Siku hizi sioni watoto wakicheza banda. Kulikuwa na ingine tulikuwa tunacheza kwa jumla na wasichana, ilikuwa inaitwa kariobangi, ama unaweza kumbuka kitu kama ilikuwa inaitwa sokorobangi, napanga nini. Kwa hivyo kulikuwa na mambo hubadilika na mambo inaendelea kusonga.
Mhm.
Usipokubali kubadilika, mambo itakubadilisha. So turuke mbio kwa sababu naona mwelekezi wangu ananiambia muda wetu wa kukaa hapa umefika. Sasa hivi kuna mambo mengi sana katika mambo ya mawasiliano. Tuko na mambo ya wazazi wa saizi na wazazi wa kitambo. Unaweza zungumzia upande gani mambo ambayo imebadilika na saa zingine haijabadilika katika njia iliyo nzuri, imebadilika vibaya?
Katika upande wa wazazi nitaweza sema tukikombea kizazi cha kitambo na saa hizi, wazazi wa kitambo wangewakaisha wasichana wao chini, Wangewaongelesha. Hata kama ni msichana kupata mchumba, ungepata wazazi wanaongea, at least wanatafutia msichana wao mchumba. Lakini kizazi cha saizi ni digital, Gen Z wanasema yeye hawezi tafutiwa, yeye mwenyewe ndiye anatafuta. Na ndio maana unaona katika zile enzi zetu, kwa saizi unapata wasichana wadogo wadogo wanakufa sana, kwa sababu wasichana saizi wanaangalia, I think tuseme wanaangalia kitu kama pesa. Unaweza pata msichana ako na mtu kweli, anasema huyu ni mtu wake, lakini ukiangalia huyu mtu ni rika ya baba yake. Sasa unaona ukicompare zile enzi zetu na hii enzi, nimeona wasichana wa saizi ama vijana wa saizi hawana heshima kabisa. Hata tukiangalia upande wa watoto wavulana, bado ni same same. 'Cause watoto wavulana saizi utawapata wako na wanaita big mama ama sponsor, eh? Kwa sababu wanaangalia pesa.
Okay. Okay, amezungumzia jambo mzuri kabisa. Kweli watoto wa saizi wamebadilika vibaya, na hiyo si mabadiliko mazuri. Mi nakumbuka wakati wetu ungeokota pesa barabarani lazima ungepelekea mzazi. Na hii ilitusaidia sana ili tusipende pesa sana. Kwa hivyo saizi watoto wamependa pesa kiwango kibaya sana. Unapata wasichana wadogo vile ameelezea, na hii ni elimu vile tumesema tunakuletea habari na burudani na hata elimu na kukujenga. Kwa hivyo watoto wa saizi ama wasichana wa saizi na hata vijana wa saizi wamependa pesa kiwango ambacho ni kibaya sana. Sasa unapata mama mzee amechukua kijana na amemuoa, na hii inakuwa ni makosa hata mbele za Mungu, na inakosa kuleta nidhamu nzuri kama desturi zetu za Kiafrika ambazo inakeuka vibaya ama imebadilika vibaya. Kwa hivyo vijana mnaosikia, usipende pesa kiwango ambacho unawekwa na mama. Alafu umesema vile vile hata wasichana, si ndio? Wasichana walikuwa wanakaa na wazazi wao ama wamama, wazazi wao, mama yake anamuelimisha, anamwambia ukipata mtu mlete nyumbani, alafu tumkakue na tukuelezee ako namna gani. Lakini siku hizi wasichana wanaangalia pesa. Kwa hivyo kijana kama hana pesa hataoa, na wazee wamechukua hiyo fursa kunyemelea watoto wadogo, na kizazi hiki kimeharibika sana. Kwa hivyo tunafikia pale na tumekuletea kipindi hiki almaarufu Mambo Hubadilika, na kule kwetu Western tunasema vindu vichenjanga. Sijui wewe ni unaweza sema namna gani kwa lugha ya mama?
Hata mimi ni hivyo tu.
Vindu.
Mimi ni mtu ya Western, vindu vichenjanga.
Vindu vichenjanga. Wewe mtazamaji utatueleza kwa comment ya kwamba mnaitaje Mambo Hubadilika. Kumbuka tutazidi kukuletea kipindi hiki na kukuchambulia zaidi kuhusu Mambo Hubadilika. Na tena kumbuka bado tunakuletea vipindi aina mbalimbali, na tena tunakuletea michezo pale mchezoni. Kwa hivyo endelea kutufuatilia, endelea kutulike, na hata pia maoni yako ni mazuri sana, kusema wewe unatupata ukiwa wapi na mambo gani imekubadilikia ama ni mambo inabadilika namna gani. Karibu tena wakati mwingine kwa kipindi almaarufu Mambo
Hubadilika.
Mambo Hubadilika.
Asante.